Karibu. Wakenya wametakiwa kutokuwa na matarajio makubwa kwa wabunge wakati ambapo bunge linaanza rasmi vikao vyake kwa mara ya kwanza mwaka huu. Miradi mingi bado inangoja kujadiliwa na wabunge hao. Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohammed Omoro, ni kuwa bunge litazidi kutekwa nyara na serikali kuu. Omoro alisema haya katika mahojiano ya moja kwa moja na mwanahabari wetu Branford Namure awali hii leo.
TVmagharibi, ujambo na karibu katika mahojiano yetu jioni ya leo. Na leo hii niko naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohammed Omoro. Tutakuwa tunajaribu tuangazia mwanga wa siasa katika taifa letu la Kenya uko vipi. Leo hii tunazungumzia swala mzima la kurejelewa kwa vikao vya bunge la kitaifa juma hili. Wakenya watarajie nini? Ikumbuka kwamba kuna msururu wa bila ambazo zinataka kupitishwa katika bunge la kitaifa, jambo ambalo Wakenya wengi watakuwa wanaelekeza macho yao kule. Kwa hivyo moja kwa moja, Mohammed Omoro, tunafahamu kwamba bunge linatarajiwa kurejelea vikao vyake juma hili, na kwa muda mrefu tumesikia viongozi wa upinzani wakisema kwamba bunge limetekwa nyara na serikali ya kitaifa. Je, kufikia sasa hivi wabunge wafanye nini ili kuhakikisha kwamba wanapeana hukumu ambayo ni sawa na kile ambacho Wakenya wamewatuma kwenda kufanya?
Ya, unajua bunge linaporejelea vikao vyake hapo kesho, kuna mambo mengi ambayo yanatarajiwa. Kumbuka top on the list ni ile ripoti ya NADCO, ile ambayo watu kamati ilikuwa inajadili kule Bomas. Na ukumbuke ya kwamba kuna ubunifu wa IEBC. So mahakama imetoa hukumu ya kwamba ama decision kwamba lile jopo ambalo lilikuwa pale awali liendelee na kazi yake kwa sababu ya zile timelines ambazo zimewekwa kikatiba. Kumbuka saa hizi inafaa kukuwe na zile boundaries hizo, kuangalia mambo ya boundaries ya constituencies na counties. Hilo swala hiyo kazi inafanywa na IEBC. So mahakama in its own wisdom ikasema ya kwamba hawa watu wamechelewesha ile process kwa sababu tumefika sheria inasema tukue tunaangalia delimitation of boundaries every 10 years. So kuanzia 2013 tumefikia miaka 10 kwa sababu tulianza 2013 mwezi wa tatu. So tunaelekea mwezi wa tatu, huo ni muda wa miaka 10. So mahakama ilisema ya kwamba lile jopo liendelee na kazi yake, na ukumbuke ya kwamba hili naye haya mazungumzo yaliletwa katika bunge na pia wao ile kamati ambayo ilipitishwa pale bungeni imekuja na report ambayo inafaa ijadiliwe bungeni kulingana na standing orders. So top on the list itakuwa ile swala la ile ripoti, na the main reason why ile report lazima iletwe katika bunge ni ile kubuni kwanza, waanze mchakato mzima wa kubuni nini ya mambo ya IEBC. Kuna mambo ambayo pia yamefanyika, ile bill ambayo ni ya housing. Mahakama ilikuwa imesimamisha, uliona wabunge wakikaidi mahakama wakiendelea na kuchukua maoni ya wananchi, public participation. So ni mambo mengi ambayo yanatarajiwa kujadiliwa pale, na top on the list ni zile agenda, kwa sababu ukiangalia ile swala la IEBC, swala mzima la IEBC ni ile agenda ya rais ambayo anasema ya kwamba lazima ipitishwe katika bunge. So top on the list, ukizungumza ya kwamba mahakama ama wanasiasa wengine wakisema ya kwamba bunge limetekwa nyara, saa hizi ni wakati bora wa parliament to redeem itself, iseme ya kwamba ipitishe ile miswada ambayo iko na interest za mwananchi na interest za mwananchi at heart, pasipo na kushinikizwa jinsi walivyokuwa wanashinikizwa hapo awali.
Naam, kwa hivyo kila mara tumeona kwamba bunge linazidi kushinikizwa, serikali inaingilia kati ikitoa uamuzi wa bunge, na labda wale wabunge ambao huenda wakasimama tisi wanasema kwamba wanapinga miradi ya serikali, labda tulikuwa tunaona kama watakuwa na wanapata ile favor kutoka kwa wananchi ama serikali itakuwa inawatupilia mbali.
Unajua sasa hilo ni la mwananchi kuamua, lakini ukiangalia katika vile miswada ilipokuwa inakuja pale bungeni, mara mingi wajumbe kutoka kama mrengo wa Azimio walikuwa wanasimama kidete kusema ya kwamba kusimama na wananchi, lakini utapata ya kwamba serikali inapotaka kupitisha mswada inaita wajumbe, wanaenda pale Ikulu, wakitoka huko hakuna kujadili mswada mzima A serious national bill unajadiliwa kwa muda wa masaa 2 na wanasema ya kwamba wanapeleka, because at the end of the day standing orders dictates ya kwamba baada ya kila mjadala lazima kupigwe kura, na unapata pale ndani ya bunge serikali ya Kenya Kwanza ina wabunge wengi na imechukua baadhi ya wabunge ambao walikuwa upande wa Azimio pia imewarejesha upande wao, wanasema kwamba wameenda kutafuta maendeleo. So inakuwa vigumu sana kwa wale wabunge ambao wanataka kupingana na serikali, kwa sababu at the end of the day kura ni moja. So wakati watahesabu kura wanasema the majority will always have their way. Yeah.
Kwa hivyo Wakenya wasitarajie mziki tofauti na kile ambacho kilikuwa kinafanyika miaka za nyuma.
Mkenya wa kawaida asitarajie chochote kwa sababu serikali bado ni ile ile, wabunge bado ni wale wale. So ni Mkenya mwenyewe kujifunga mkanda kabisa, ajue ya kwamba taifa liko mahali pabaya na hili bunge jinsi lilivyo sasa hivi haliko tayari kupitisha miswada ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida.
Naam, kwa hivyo mtazamaji, umesikia hayo. Mohammed Omoro anasema kwamba wewe kama Mkenya wa kawaida usitarajie chochote lolote tofauti wakati ambapo bunge linaanza vikao vyake hapo rasmi hapo kesho. Niite Branford Namure na kutakia usiku mwema.